Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alkadhalika nichukue fursa hii kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nianze maneno haya kwa lile tukio lilomuhusu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku moja bwana Mtume alikuwa amekaa na masahaba wake, hatimaye akaja bedui akamuuliza swali dodoso, araaita in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nataka uniambie mtume wangu, endapo mimi nikatoa shahada na shahada hii ikatafsirika kwa maana nimekiri kumwamini Allah subhana na nikaamini wewe ndiyo mtume wa haki, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nikaongezea wa addaitu zaka, nikatekeleza ibada ya zaka, wasumtu Ramadhan, nikafunga Ramadhani, wa qumtuhu, na nikasimama qiyamu laili, tarawehe hainipiti. Swali langu ni hivi, famimman ana ya Rasulullah, mimi unaniweka katika kundi la watu wa aina gani? Ni watu wa aina gani? Pande ipi? Mtume akamjibu, minas siddiqina washuhada. Wewe ukiyafanya hayo utakuwa umo katika maeneo haya, minas siddiqina ulaika alladhina an'ama Allahu minan nabiyina was-siddiqin. Katika ile daraja waingiao peponi mitume ya Allah hutangulia, wanaofuatia ni hawa wa kweli. Na mkweli wa kwanza Qur'ani inatuambia walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Aliyokuja na ukweli ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na aliyokuwa akimsadikisha kila asemapo neno. Mwenyewe Mtume alituambia ma da'utu ahadan fil islami illa kanat lahu kabwa, sijapatapo kumwambia lolote katika Waislamu wowote, mtu yoyote, isipokuwa alikuwa akisita sita, ila nimwambiapo Abubakari neno lolote usema sadakta ya Rasulullah, umesema kweli. Kwa hiyo katika wale wa kweli miongoni mwao ni nani? Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala. Akamwambia kundi la pili, washuhada, utakuwa ni mashahidi. Tazama ndugu yangu katika imani, funga yako leo unaoifunga inakufanya uingie katika wale mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Funga yako ya leo unaifunga inakuuanisha, inakulinganisha katika wimbi na grupu la yule Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Fatuba liman sama ramadhana wa qama biqiyamihi, furaha iliyoje kwa yule mwenye kufunga na akatekeleza qiyamu laili. Ndugu yangu katika imani, nachokuhusia, tambua thamani hii uliyokuwa nayo ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashekhe wawili wamenisukuma nitie neno katika lile walilozungumza, kwamba leo vijana yupo tayari akatazame mpira, akatazame ya kutazama, lakini yupo mbali kutekeleza ibada ya sala. Na baadhi ya maeneo mengineyo ukuta 10 la kwanza, masha Allah, watu sala haiwapiti hata kidogo. Kwa kadri ya mwezi unavyotoweka, wanasahau ya kwamba jambo nambari moja kuulizwa nalo mja siku ya Kiyama ni ibada ya sala. Nikutolee mifano miwili mitatu kulingana na muda. Siku moja mja mmoja anaitwa Hatim ibn al-Asam, ni mwanawazuoni mkubwa katika ardhi ya Madina. Alipitiwa na usingizi, hakuswali sala alasiri kwa jamaa. Kilichotokea, watu wa Madina wakainua mguu kwenda kumjulia hali shekhe wao, ana nini kimemtokea. Wanafika pale wanamuuliza tatizo ni nini, mbona hatukuwa pamoja?
Anasema nimepitiwa na usingizi, sikuweza kuidiriki jamaa msikitini. Wallahi bwana mkubwa huyu aliinama chini, alivyoinuka machozi yanamtoka. Wanamuuliza, madha yubkika ya rahimakallah, unalia nini? Anasema lau tuwufia ibnu min abnai, laiti angefariki mmoja katika wanangu niliokuwa nao, la atatil madinatu kulluha, mji wa Madina wote ungeinuka kuja kunipa pole kwa kufiwa na mwanangu. Fa inna wafata ibni ahwanun min fawati salati al-asri jamaa, kifo cha mwanangu kama kingetokea ni kidogo mno kuliko kunipita kwangu sala la asiri kwa jamaa. Alisikitishwa kwa kupita kwake na sala la asiri kwa jamaa. Na kipi kilichomfanya alipitiwa na usingizi? Sio alikuwa anatazama gemu baina ya Man U na Liverpool iliyocheza saa 5 ya usiku, sicho hicho. Leo watu wanatazama season, wanacheza Ramadhani Cup, ufika mahala sala alfajiri umpita au asali kinyume na jamaa. Tazame sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Umar ibn al-Khattab. Umar naye ilimpita sala alasiri ya kuswali jamaa. Alipoinuka anajishangaza, kwa nini nimepitwa na sala hii ya jamaa? Alichukua dinari 1000 akaenda akanunua ardhi, akatoa wakfu kwa Waislamu kama ni kafara ya kupitwa kwake na sala alasiri kutoswali jamaa. Ikumbukwe ya kwamba mtu huyu alikuwa amelala. Rufia alqalamu an thalatha, watu watatu peni haifanyi kazi, Mwenyezi Mungu amewasamehe. Miongoni mwa hao wa ani naimi hatta yastayqidha, aliolala paka pale amkapo. Tazame mja mmoja Abdullah ibn Amir Tamimi, ni mja mmoja, mja mwema, alikuwa ni mgonjwa, anaumwa, mtu mzima. Anasikia adhana ya sala ya maghribi, hayya ala salah. Wallahi aliwaambia watoto wake, ahmiluni ila almasjid, nibebeni haraka nipelekeni msikitini. Watoto wanamwambia anta alilu, baba we ni mgonjwa, wawezaje kwenda msikitini? Hali ulionayo ndiyo hiyo. Anawaambia ajibu dai Allah, itikieni wito wa Allah. Aliyoniita si mwanadamu, ni muumba wa mbingu na ardhi. Wallahi walimbeba na kumkokota kumpeleka msikitini. Fa adraka rakaa alula wa lam yudrik thania, alidiriki rakaa ya pili, rakaa ya kwanza, na ile rakaa ya pili Allah akawa amemchukua mja wake. Subhanallah. Mtu huyu angebakia nyumbani kwake, maana yake mauti ungemkuta upo nyumbani kwake. Lakini Allah amempa taufiki, amefariki msikitini. Khairul buqa'i masajiduha, khairul biladi masajiduha. Amefariki mmoja katika nyumba ya Allah subhana, anahitimisha maisha katika moja mwa ibada tukufu ya Allah. Ibada gani? Ibada ya sala. Leo bodaboda anaweza akasema nitaenda kuswali Nyegezi, wacha nikuwaishe, taswali huko, misikiti ipo mingi. Hapa amesikia qad qamati sala, qad qamati sala. Waijua ya kwamba kule uendapo utafika. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaum alqiyama. Wallahi, siku moja Mtume Musa alayhi salatu wasalam, alimamu Dhahabi rahimahullah anatueleza kuna mama mmoja alimwendea akamwambia, niombee kwa Allah an yaghfira li wa yatuba alayya, niombee kwa Allah Mwenyezi Mungu akubali toba yangu, anisamehe madhambi yangu. Inni adhnabtu dhanban adhima, nimemkosea Mwenyezi Mungu makosa makubwa mno. Mtume Musa anamuuliza, wama dhambuki, umekosea nini kwani? Akamwambia, inni zanaitu, mimi nimezini. Fawaladtu waladan, nikazaa mtoto nje ya ndoa. Fakataltuhu, nikamuua. Subhanallah, amezini Na Allah akampa mtihani kupitia tendo lile, akapata ujauzito, mtoto akazaliwa. Maana yake mtoto huyu ni nje ya ndoa. Akaona nifanye maamuzi, fakataltuhu, anasema nikamuua huyu mtoto. Mtume Musa anamwambia ukhruji ya fajira, ondoka haraka, la tanzilu naru minas samai fatuhriqana, sije katelemka moto hapo ukatuangamiza, ondoka. Allah anamtuma Jibril, anaenda kwa Mtume Musa anamwambia lima radatta taiba, mbona umemrudisha mama aliyetubia huyu? Ama wajadta sharra minha, hujapatapo kumuona muovu zaidi kuliko huyu mama? Auliza Musa, hivi kweli wataka kunambia yupo muovu zaidi kuliko aliyoua na aliyozini? Ikiwa uovu wa kuua, man katala nafsan fakaannama qatala nasa jamia, ukithubutu kuiua nafsi moja tu unauanishwa ya kwamba umeua ulimwengu mzima. Leo mama ameyafanya haya, ameua na amezini, anaambiwa yupo muovu zaidi kuliko huyo. Ni yupi? Tarika sala, aliacha ibada ya sala. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah katika kitabu Al-Kabair akamtaja mja mwema mmoja ambaye alifiwa na dada yake akashiriki kwenda kuzika. Nasema alipoingia kabrini alikuwa na kisu mimali, alikuwa na mfuko wa fedha. Akaingia kabrini kumhifadhi dadie, baada akaghafilika mfuko wa fedha alipoweka pale chini, watu wakafukia kaburi wakaondoka. Baadaye akakumbuka, nilikuwa na hela nimeziweka wapi? Akakumbuka mara ya mwisho nilipoingia kumhifadhi dada yangu ndipo nilipoweka fedha zile. Wallahi alirudi kwenda kuchimbua kaburi. Alimamu Dhahabi anasema kullama nabashahu, kila anapochimbua yastashiru nar, kaburi la tokota moto mkali mno, lina joto, mkono unakoboka. Faradda turaba, bwana mkubwa huyo akarudisha mchanga kama ulivyo. Faraja ila ummihi bakian, anarudi kwa mama yake analia, anamwambia akhbirini amma kanat ta'malu ukhti, nieleze dada yangu alikuwa anafanya nini maishani mwake. Mama anamuuliza wama sualuka anha, wauliza leo dada yako alikuwa anafanya nini, kuna nini kimeendelea? Anampatia picha ya kushiriki kwake mazishi na kusahau kwake fedha na kurudi kwake tena kuchimbua kaburi kwa mkono wake. Kaburi alikuta latokota moto. Mama naye analia, anasikitika, anamwambia fa inna ukhtaka kanat tatahawanu ani sala, dada yako alikuwa anapuuzia sala, wala tuaddi an waktiha, alikuwa asali sala kwa wakati. Ndugu yangu, funga yako iwe na thamani, iambatane na ibada ya sala, na sala hiyo iswaliwe. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Nihitimishie maneno haya kwa kisa alichokipokea Ibn Asakir rahimahullah katika kitabu chake Tarikhi Damishki, akimweleza sahaba mtukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aitwaye Abu Muallaq al-Ansari. Abu Muallaq al-Ansari alikuwa ni mfanya biashara mkubwa katika mji wa Madina. Siku moja anarudi mihangaikoni kufanya kwake shughuli zake za kibiashara, anarudi njiani anakutana na kibaka, anamwambia leo ndio mwisho wako wa maisha, wewe na mali zako zote ni za kwangu. Anamuuliza kwa lipi unahitajia mali, nikupe mali zangu uende? Anamwambia nakuhitajia wewe na mali zako, ndio mwisho wako. Akamwambia naomba radhi, nisamehe kidogo, nipate muda niswali rakaa mbili, nimwombe msamaha Mola wangu. Wallahi aliswali rakaa mbili. Ndani ya ile sala akamuomba Allah, ya fa'alu lima yurid, ya dhal arshi almajid, Allahumma aghithni min hadha lis, ewe mwenye kulifanya lolote ulitakalo, ewe mmiliki wa arshi, nikomboe kutokana na huyu jambazi na kibaka niliyokuwa naye. Al-Imam Ibn Asakir anasema palitokea malaika wa Allah mmojawapo akamwomba ridhaa, ya Allah, niruhusu nishuke chini nikamnusuru mja wako. Kiumbe huyu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Anakutana na kiumbe mbele yake, ana silaha kali. Anamuuliza, ni nani ulio mbele yangu? Tena nyuma yangu kuna kibaka anahitajia mali zangu na mimi mwenyewe. Leo na wewe mbele yangu ni nani? Na nini nimemkosea Mola wangu? Anamwambia, ana Rasulullah, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa nije kukutetea kiumbe wa Allah. Anageuka, anamkuta yule jambazi tayari ameshapoteza maisha. Ni lini mimi na wewe swala yetu itatukomboa katika maisha yetu, itatukomboa na matatizo tuliyokuwa nayo? Pale tunapofikwa na mabalaa, tupitie sala yetu kumuomba Allah na Allah aweze kututetea kupitia sala zetu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.